Tupate makala yetu ya Ifahamu China, ambapo katika makala yetu siku ya leo tunaangazia eneo la wilaya moja iliyokuwa imekumbwa na hali mbaya ya umaskini na sasa inashuhudia maendeleo kutokana na utengenezaji mavazi ya jadi ya China almaarufu Hanfu. Tazama.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Eneo la Caoxian la mkoa wa Shandong mashariki mwa China limekuwa kutoka eneo lililokuwa na umaskini hadi kuwa na msingi mkubwa zaidi wa uzalishaji wa mavazi katika muongo mmoja, huku biashara za mavazi aina ya Hanfu zikiendelea kwa kasi ya ajabu. Katika miaka ya hivi karibuni, mavazi ya Hanfu ambayo ni mavazi ya jadi ya Wachina wa kabila la Wahan yamepata mvuto na kustaajabisha kutokana na mvuto wa utamaduni unaochochewa na mitandao ya kijamii na wimbi jipya la vijana wanaojitolea wa China. Takriban miaka 15 iliyopita, baadhi ya wanakijiji katika eneo hilo walipendekeza wazo zuri la kutengeneza mavazi ya Hanfu kwa ajili ya studio za picha na maonyesho ya majukwaa. Kisha wakajitahidi kupata wateja zaidi. Hali ilibadilishwa na kuongezeka kwa biashara ya mtandaoni nchini China. Mwaka 2009, watengenezaji hawa wa Hanfu waligundua maduka ya mtandaoni na waligundua kuwa nguo zao zilikuwa zikiuzwa vizuri. Katika miaka iliyofuata, wanakijiji zaidi walijiunga na biashara ya Hanfu wakihusisha katika uzalishaji au mauzo ya mtandaoni. Leo eneo la Caoxian linachangia asilimia 40 ya mauzo ya Hanfu kote nchini. Mwaka 2023, thamani ya mauzo ya Hanfu katika eneo hilo ilifikia yuan bilioni 7. Ili kuhimiza maendeleo ya biashara ya Hanfu, serikali ya eneo la Caoxian ilitenga takriban yuan bilioni 10 kujenga bustani ya viwanda, huku chama cha watengenezaji wa Hanfu kilianzishwa ili kukuza ushirikiano kati ya wazalishaji, wabunifu na vyuo. Kwa mujibu wa kampuni ya utafiti ya iMedia, mwaka 2022 thamani ya soko la Hanfu nchini China ilikadiriwa kuwa yuan bilioni 12.54 na kuwa uwezekano mkubwa kuongezeka hadi kufikia yuan bilioni 19.11 mnamo mwaka 2025. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.